Kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mweke hizi dates vizuri, kwa sababu hapo ndo naanzia genesis ya hili jambo. Mwaka jana mwezi wa 10, that is 2023, nilienda kwenye function fulani. Nilipofika kwenye ile function, tumekaa katika utambulisho, sasa tumekaa kwenye meza, kuna jamaa mmoja amevaa kanzu alikuwepo hapo, nikatambulishwa kwamba huyu anaitwa Abdul, ni mtoto wa rais. Oh, basi tukasalimiana, tuko kwenye function. Akamwambia, mheshimiwa, mimi nakufahamu bwana, sema tu mimi sio mwanasiasa, wewe huwezi kunijua. Sasa basi tukazungumza, tukabadilishana contact. Remember the date. Mwaka jana mwezi wa ngapi? Wa 10. Sasa katika kuzungumza tukabadilishana mpaka contact za nini. Sasa hapo hapo nikamuuliza, hivi kwa nini serikali ya mama, actually nilitumia lugha mama yako, kwa nini serikali ya mama yako haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa anadai serikali pesa zake za matibabu, I think, na alipokutana na rais Belgium, moja ya demands ambazo alienda kuzungumza na rais na alisema baadaye ilikuwa ni malipo ya pesa zake za matibabu. Kwa nikamuuliza huyu jamaa, kwa mbona serikali haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa rafiki yangu sana. Actually mimi na Lissu ni kama family friends. We've been there for so long, na nitawaeleza kuna mambo mengi ambayo mimi mkono wangu upo kwa Lissu ambao nimemsaidia mambo mengi. Ya. Sasa huyu jamaa kaambia Lissu alishalipa pesa zake, tukaanza kubishana. Pale nikamwambia bado huyu jamaa hajalipa hizi fedha. Nikampigia Lissu simu hapo hapo. Nikamuuliza, makamu, kuna jamaa mmoja nimekutana naye hapa. Nikamueleza ni nani. Na nimemuuliza kwa nini pesa zake hawataki kulipa. Jamaa akaniambia kwamba pesa umeshalipa. Ni kweli umelipwa? Kwa sababu na mimi nilikuwa na interest hizo pesa za Lissu kulipwa, kwa sababu mimi kuna fedha zangu nyingi nyingi tu ambazo nimewahi kusupport kwenye hiyo crew yote ya Lissu, with the promise kwamba ipo siku hizo hela zikilipwa na mimi nitarudishiwa za kwangu. Umenielewa? Kwa mimi ni interest party ili Lissu alipe na mimi nipate ninachoweza kupata, kwa sababu kuna mkono wangu mwingi sana, fedha zangu nyingi nyingi tu zimeenda hapo. Sasa Lissu akamwambia bwana, sijalipa zile hela. Nikamwambia huyu jamaa, unasikia Lissu anavyosema? Lissu alikuwa Belgium actually. Hajalipa zile pesa. Haya. Akaniambia kweli, kweli. Haya, tuko na Lissu kwenye simu. Basi nikamuuliza, unaweza ukasaidia Lissu akalipa pesa zake? Akamwambia naweza kusaidia. Ana hizo documents? Akasema Lissu akasema ninazo. Lakini ninazo sasa hivi niko Belgium na hizo copies ninazo Belgium kwa mpaka nije. Basi kwa tukakubaliana kwamba Lissu akirudi Tanzania tutakutana na Lissu na huyu jamaa Lissu ataleta hizo documents zake, then yeye aende akapambane kwenye serikali, Lissu alipe pesa zake. Deal done done, tukamalizana siku hiyo, tukaondoka. Ilipofika mwezi wa 11 last year, nilikuwa na safari kwenda Canada. Kabla sijaondoka, Lissu akaja. Mimi, Msigwa na Heche. Lissu alikuwa na kesi moja hivi Arusha, alikuwa anatakiwa aende kuripoti polisi. Tukaenda pale, tukakutana na Lissu. Baadaye tukaondoka na Lissu kesho yake kwenda Dar es Salaam. Mpaka actually tuna kikao tulifanya mpaka na mwenyekiti Mbowe, kuna picha zilipigwa, tukua Arusha. Tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Bahati mbaya hapo katikati Lissu akaugua sana siku hiyo usiku. Kwa tulikuwa tunaenda Dar es Salaam sasa kwamba tunaenda sasa kukutana na huyu kijana, issue ya Lissu ya malipo yake ambaye anakuwa akidai serikali siku nyingi, ambaye alikutana hata na Rais Belgium, moja ya vitu alivyokwenda kudai ni malipo yake. Tukaenda na Lissu mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Lissu aliugua sana usiku. Yaani aliugua sana.
Hiyo ni mwaka jana, sasa
Sasa mwezi wa 11 sasa baada ya Lissu sasa kurudi. Mwaka jana mwezi wa 11. Tukaenda nyumbani kwa Lissu. Kwa invitation, kwa kualikwa, mweke hizi dates vizuri. Kwa sababu hapo ndo naanza na huyu kijana, issue ya Lissu ya malipo yake ambaye anakuwa akidai serikali siku nyingi, ambaye alikutana hata na Rais Belgium, moja ya vitu alivyokwenda kudai ni malipo yake. Tukaenda na Lissu mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Lissu aliugua sana usiku. Yaani aliugua sana, hakufika hata nyumbani kwake. We had a meeting kwamba tunaenda kukutana Masaki, kuna hoteli ambayo tulikubaliana kwamba tutakutana wote pale, neutral ground. Lissu alete makaratasi yake, jamaa achukue, aziverify, aende azifanyie kazi. Lissu kwa sababu aliugua sana, alikuwa na tatizo la tumbo. So he was driving. Alikuwa na tatizo kubwa la tumbo toka Arusha. Kwa Lissu akaenda nyumbani kwake, akaniambia, Wenje, kwa hali nilionao na unajua nimeugua toka Arusha. Mimi nawaombeni kikao tufanyie nyumbani kwangu, njooni nyumbani kwa sababu hizo karatasi ninazo.
Hiyo ni mwaka jana sasa mwezi wa 11 sasa baada ya Lissu sasa kurudi. Mwaka jana mwezi wa 11. Tukaenda nyumbani kwa Lissu. Kwa invitation, kwa kualikwa na Lissu. Hivi mimi WENJE kwa umri huu na hata hiyo profile ya Abdul kama ni mtoto wa rais, tunaweza tukaenda nyumbani kwa mtu bila kualikwa? Kwa tukaenda nyumbani kwa Lissu kwa mwaliko. Tukafika pale tukakaa.
Mkiwa ngapi hapa sasa?
Tulikuwa mimi na wawili tu.
Wewe Abdul na manake watatu na Lissu mwenyewe.
Mimi tu na ya na Lissu, na actually kuna msaidizi wa Lissu mmoja alikuwepo hapo pia.
Sawa.
Ya kwa tukafika pale. Hey, bwana, mimi watu wakachekacheka pale, stories zikapigwa hapa na pale. Basi Lissu akasema bwana, mimi ninachotaka ni hivi vitu nilipwe. Kwa sababu hii ni pesa yangu ya matibabu ambayo serikali ilipaswa kunigharamia kulingana na sheria za tunaita Parliamentary Service Act or something like that. Asikulipwa. Basi Lissu akaenda chumbani kwake. Akaja na mfuko kama ule wa shule ya zamani, imechama karatasi ile unafunga hivi. Ilikuwa kama ya black, ya kama ya nyeusi nyeusi. Akaja nayo. Akamkabidhi yule kijana. Yule kijana akafunua akaangalia, akamuomba yule kijana akabeba sasa nitumie na soft copy kwenye email. Kwa Lissu akamuomba yule kijana email, na huo sasa ushahidi upo sasa. Akamtumia soft copy sasa na ile cover letter kwenye email. Siku ya kwanza nilisikia anasema kwamba kuna watu walikuja nyumbani kwangu kunionga, nikawafukuza. Swali. Hivi mtu uliyempa karatasi zako mpaka ukamtumia soft copy kwenye email, alimfukuza kwanza ndiye akampa au alimpa kwanza ndiye akamfukuza? Tulipokuwa tunaenda pale kwa Lissu, tulienda na agenda hii. Hakuna mtu anayeweza kuja nyumbani kwako Nyanda, anakuja na mtu ambaye ni very high profile. Kwa mfano mimi nikupigie simu leo kwamba nakuja labda na waziri wa maji nyumbani kwako. Profile hiyo ya waziri wa maji. Hautaniuliza, si lazima ujue tunakuja kufanya nini na huyo waziri wa maji nyumbani kwako. Kwa sababu ni high profile guest. Kwa hiyo agenda iliyotupeleka nyumbani kwa Lissu kwa ni hii. Na kila mtu alikuwa anajua. Isipokuwa hizo hard copy zilikuwa ni, unajua kuna receipt zile za hospitali, kwa hii lilipo hapa, zile lilipo hapa. Kwa kuna kitu kinaitwa cover letter ambayo Lissu aliandika, sasa inaweka mchanganuo ile fedha, then zile karatasi ni supporting documents. Kwa hiyo hiyo cover letter sasa ndio ilikuwa inabidi tume kwenye nini? Kwenye email ambao jamaa anaenda kuprint backed with zile photocopies za receipt mbalimbali kutoka hospitali mbalimbali.
Okay.
So that was it.
Okay.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.